Asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Tusome pale tuliposomewa. Tusome Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Warumi 8:31, neno la Mungu linasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tuombe katika jina la Yesu. Baba, ninaamini ukiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Kwa hiyo ushuke kaonekane ndani yetu, ututie nguvu, utulinde, utuhifadhi salama. Kwa utukufu wa jina lako naomba kwa imani. Amen. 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 Neno la Mungu linauliza swali. Mungu akiwa upande wetu, je, ni nani aliye juu yetu? Jibu ni hakuna. Kwa hiyo ikiwa Mungu yuko juu yetu, hakuna aliye juu yetu. Kwa hiyo neno letu la siku ya leo tutazungumza neno lisemalo usiogope. Hebu sema usiogope. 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 Kuna watu ninaona hawajasema. Mwambie aliye karibu yako usiogope.
Usiogope.
Neno usiogope katika Biblia limeandikwa, limetajwa mara 365. Neno tu usiogope ndani ya Biblia limeandikwa mara 365. Sawa sawa na siku za mwaka. Mwaka una siku 365. Kwa hiyo kila unapoamka ujue kuna neno usiogope. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana neno usiogope limeandikwa mara nyingi sana ndani ya Biblia. Limekuwa sawa sawa na siku za mwaka. Kila siku ukiamuka ujue kuna ujumbe ambao unakuambia usiogope. Kwa hiyo unapoamuka tu usiogope. Ushinde ukiwa unajiamini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini swali linakuja? Kwa nini usiogope? Kwa nini usiogope? Ni kwa sababu Mungu yuko upande wako. Hakuna aliye juu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana andiko linasema ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Kwa hiyo usiogope. Hatutaogopa ikiwa Mungu yuko upande wetu. Lakini ikiwa Mungu hayuko upande wako, uogope. Ukiona mtu anaogopa, ina maana anajua ya kwamba Mungu hayuko upande wake. Lakini ikiwa unaamini kwamba Mungu yuko upande wako, usiogope. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Kwa nini wakati tunaambiwa neno usiogope, neno hili linatufafanulia kitu gani katika maisha yetu? Naomba msomaji mzuri atusomee waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Aza Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 8 kwa 11. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 8 kwa 11.
Tunasoma katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, pande zote twadhikika.
Twazikika. Simama hapo hapo. Tutakuwa tunaenda point by point. Rudia tena.
Pande zote twazikika.
Tunaambiwa tusiogope kwa sababu pande zote tunazikika. Tunajua ziki, eh? Si tunajua ziki?
Ndio.
Neno usiogope linakuja kwetu kwa sababu pande zote tunazikika. Tunapoenda makanisani kuna ziki. Tunapokaa katika familia zetu ziki zipo.
Tunapoenda kazini kuna ziki, tunapoenda sokoni kuna, yani pande zote tunazikika. Tuendelee.
Bali hatusongwi.
Tunazikika lakini hatusongwi. Tunaelewa hiki Kiswahili cha kusongwa? Kusongwa ni mwandishi huyu anataka kumaanisha kushindwa. Tunasongwa ikiwa unapigana vita na mtu na unasikia kwamba adui anasonga mbele, ina maana kuna nafasi ya ushindi kwa yule adui. Bwana tusaidie sana. Tunazikika lakini hatusongwi, ina maana hatushindwi, tunashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee.
Sorry.
Tuendelee.
Twaona shaka bali hatukati tamaa.
Tunafikwa na kupata mashaka lakini hatukati tamaa. Kuna mtu anaweza kuona mtu ni mbaya kwake, na katika hali ya ubaya ambao anamtendea, aidha ametendea familia yake, unaanza kuwa na mashaka na yule mtu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunaona shaka lakini
Bali hatukati tamaa.
bali hatukati tamaa. Endapo utapoona mashaka, lakini usimpe shetani nafasi ya kukukatisha tamaa, kwani pande zote tunazikika. Jaribu zinatufuata hata tukiwa nyumbani kwetu. Unashinda tu unakuta, nimejishindia yangu hapa, kuna mtu amejitokeza hapa akaanza kusema mambo ambayo hayana msingi. Jaribu hiyo, pande zote tunazikika. Kutembeza gari kuna ziki. Kuna watu asubuhi leo wameshaangukia kwenye maaccident. Kuna wengine mtu amelala tu, sikulala ni starehe, kwenda kugusa hivi maiti tayari. Pande zote tunazikika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasongwa lakini hatushindwi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tuendelee msomaji wetu.
Twauziwa bali hatuachwi.
Tunauziwa, sio kwamba tunapelekwa sokoni wanatuuzisha. Watu wanatuuzi lakini hatuachi. Watu wanatukatisha tamaa lakini hatuachi. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope watu wakuuzi. Kuna mtu anaweza akawa mwimbaji anakuambia wewe hauna hata sauti ya kuimba. Watakuuzi lakini usiache. Unaweza kuwa mwombaji wanakuambia kwamba hauna hata karama ya kuponya. Usiache. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuwa unakuja kanisa, una shauku ya kuja kanisani, wanakuambia wewe ndio unakuwa unarangua lile kanisa. Tunauziwa lakini hatuachi. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope, wajapo kuuzi usiache. Endelea kung'ang'ania huyo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Usiogope. Tuendelee msomaji wetu.
Twatupwa chini bali hatuangamizwi.
Tunatupwa chini lakini hatuangamii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna watu wanatushusha. Unaweza ukawa mtu una heshima zako, lakini unaona mtu wa kawaida tu anakudharau, anakushusha chini, anakuwa anajiinua yule. Hivi ukisikia mtu anasema anakuwa anajiinua huyo, anakuthamini? Si anakudharau, anakushusha chini. Lakini hatuanguki. Wajapo tushusha chini, hatuanguki. Mungu akikuinua, hakuna uwezo kukushusha. Atanuna, atanuna, lakini utakuwa huko juu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu atakupinga, akupinga, lakini hana sababu, hana nukta hata ya kubadilisha uongozi wako, utawala wako, huduma yako, kwa sababu umeinuliwa na Mungu. Hakuna yana uwezo wa kukushusha chini. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee.
Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
Amen. Kila siku, kila siku tunauchukua huzuni aidha maumivu yale ambayo Yesu aliyapata kwa ajili yetu, ili Kristo ajidhihirishe ndani yetu. Unajua kuna watu wanakuchukia kwa sababu uko Mkristo, na wanakuchukia kwa sababu uache Ukristo. Hey, wewe ndio Mkristo, Ukristo umeshikwa kweli. Hivi akikucheka anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba uache. Amen. Lakini tunapochekwa kwa ajili ya Kristo, sisi ni waheri.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu mwenyewe katika Mathayo anasema ya kwamba heri ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno baya kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, usikate tamaa kwa jinsi ulivyo, shida ulizonazo, dharau ambazo watu wanakudharau, walio sawasawa na wewe, walio juu yako, wengine walio chini yako. Usikate tamaa, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee.
Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu. Nisome mstari wote.
Simama kwanza hapo. Kwa sababu sisi ambao tuko hai, ambapo ni mimi na wewe, tunatolewa tufe kwa ajili ya Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo katika huduma ambayo unaifanya, wale maagenti wa shetani wako pale wanataka waue. Amen.
Amen.
Vita vya Ukristo haviko nje ya kanisa. Tuambiane ukweli. Vita vya Ukristo viko kanisani. Shetani ameona ya kwamba akipigana vita kwa masafa marefu hatashinda. Anatamani apige na kudhibiti. Ndio maana kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri. Uchawi huko kanisani. Mtu anaimba, anajazwa, anaomba, mwingine anaomba, anahubiri, analia, unafikiri ni wa Mungu. Mchawi mkubwa wewe. Mungu anakuona. Lakini sisi ambao tuko ndani ya Yesu hatuogopi. Tunakula na ninyi sahani moja, lakini hatuogopi. Tunajua huyu ninakula naye ni mchawi. Lakini ukipata nafasi ya kuniua usijisifu, kwa sababu Bwana anayo magari. Ikiwa nimeandikiwa nitakufa kifo cha wanadamu, sitakwepa hiyo gari, ni ya kwangu. Wanadamu wataniua, roho yangu itapona, lakini wewe uliyeniua unabaki na laana. Bwana tusaidie sana. Tusiogope. Licha tunaona wachawi wanatuwangia usiku. Leo nimelala nikaona mtu ndani ya kanisa anakuja kuniwangia. Sitaenda kanisani. Nitaenda kufanya nini kanisani? Na nimeona wale wale viongozi tena ndo wana dance dance usiku. Usiogope. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pande zote tunazikika, lakini hatusongwi. Kila utakapoenda ziki ipo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuendelee msomaji wetu.
Ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Amen.
Amen. Ili uzima wa Kristo udhihirishwe katikati yetu ambao unapatikana katika mauti, lazima watumishi wa Mungu tujaribiwe na tuweze kushinda majaribu. Hakuna ujasiri wa kushinda kama kuwa mjasiri. Huwezi kushinda vita kama wewe ni muoga. Amen. Biblia inasema ya kwamba mashaka ni adui wa imani. Ukiwa na woga tu huwezi kupigana vita. Kamera inaweza ikageuka kuwa mtu. Nimeona mtu. Kuna wengine kitembea katika giza kwenye chumba chake, ikiwa unaenda na woga tu, utagusa kitanda, nimeona mtu. Kwa sababu gani? Uko na woga. Mashaka adui wa imani. Ukipangilia safari na ukianza kuona accident mbele yako, ukilala tu, nimeota nimegonga. Unaanza kuogopa, sitaenda kazini leo, nimeona nimegonga. Mashaka adui wa imani. Kuna methali ya Kibembe inasema boba bochoboda eboba. Maana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo woga ndo unaleta woga. Unaweza kuona vitu ambavyo havipo, unaanza kuviona katika akili yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumtegemee Mungu siku zote za maisha yetu. Ujumbe wetu kwa siku ya leo unasema tusiogope. Unapokuwa mwanafunzi, jiamini katika mitihani. Ukijiamini utapata. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna watu wanafanya interview kwa lugha ambazo hawazifahamu na wanapata. Wanafikiri ni mchezo. Ni Mungu. Unakuta kazi na hii kazi tunatafuta watu ambao wanaongea Kiingereza angalau kidogo, wewe hujua hata good morning. Lakini unabahatika unapata. Bwana yuko juu upande wako. Ni nani aliye juu yako? Alafu unakuta manager anajiuliza, sasa huyu alipasi interview kwa aina gani? Wewe kwa kazini anakuja kukuambia chukua hiki peleka pale, usikii. Sasa najiuliza, sasa huyu alipataje interview huyu? Na interview ilikuwa Mkiingereza, alipataje? Bwana akiwa juu yetu, akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Usimchukie mtu bure kwa jinsi alivyo. Usimwonee mtu wivu kwa jinsi alivyo. Kwa jinsi alivyo na jinsi ulivyo ni neema ya Mungu. Rizika na ulivyo na rizika na mtu jinsi alivyo. Ishi kivyako na kila mtu aishi kivyake. Jina la Bwana libarikiwe. Maswala ya kuoneana wivu, maswala ya kuchukiana, maswala ya kufatana fatana, maswala ya kila kitu kibaya, tuachane navyo. Mungu ni mwaminifu wa haki na kweli. Tumekuja kanisani kwa sababu tuna mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusijifiche makanisani. Tusijifanye tuna upako na tuko na mapepo. Mungu anatuona na Mungu ni mwaminifu wa haki na kweli. Tumalizie na Zaburi ya 27 mstari wa kwanza hadi 5.
Zaburi 27.
Mstari wa kwanza hadi wa 5.
Tunasoma Zaburi ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 5. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu,
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu,
nimwogope nani?
nimwogope nani?
Bwana ni ngome ya uzima wangu,
Bwana ndiye ngome ya uzima wangu,
nimhofu nani?
niwe na hofu ya nani?
Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu,
Watenda mabaya walijipanga wakajiinua ili wale nyama yangu.
watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Watesi wangu na adui zangu walipojipanga ili kuja kupambana na mimi, walijikwaa wakaanguka chini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuendelee.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami,
Jeshi la kila aina lijapojipanga ili kupigana na mimi,
moyo wangu hautaogopa.
moyo wangu hautaogopa kamwe. Usiogope ikiwa Mungu yuko upande wako, ni nani aliye juu yako? Hakuna. Usiogope.
Vita vijaponitokea,
Vita vijapojitokeza, viwe vita vya maneno. Kuna vita vingine ni vya maneno, kuna vita vingine ni vya uchawi, kuna vita vingine vya uchumi, kuna vita vingine vya kila aina, utasa, nini na nini. Vijapojitokeza vita, Biblia inasemaje?
hata hapo nitatumaini.
Hata hapo nitakuwa na matumaini. Usikate matumaini, mwana wa Mungu. Sema amen.
Amen. Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Neno moja tu nimelitaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
na hilo hilo ndilo nitakalolitafuta mimi mja wake,
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
eti siku zote za maisha yako ukae nyumbani mwa Bwana,
ni utazame uzuri wa Bwana
ni utazame uzuri wa Bwana jinsi ulivyo.
na kutafakari hekaluni mwake.
Kila siku niwe ninatafakari makuu ya Mungu nikiwa katika hekalu lake.
5 na mwisho, mradi atanistiri bandani mwake
Ndiyo, mradi atanisitiri bandarini mwake
siku ya mabaya,
siku ya mabaya, aidha uovu wangu,
atanisitiri katika sitara ya hema yake
atanisitiri katika sitara ya hema yake kubwa,
na kuniinua juu ya mwamba.
na atakuinua juu ya mwamba.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi tunaposikia andiko kama hizi, Nini kinaweza kukufanya uogope kama mtumishi wa Mungu? Mungu mwenyewe anajua ya kwamba pande zote tunazikika. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini bado kumbuka ya kwamba neno usiogope lipo kwa ajili yako. Ndio maana katika Biblia neno usiogope limeandikwa mara 365, sawa sawa na siku za mwaka. Mwaka una siku 365. Ina maana kila unapoamka tu kuna ujumbe ambao uko juu yako, usiogope. Kwa unapojipanga kuja kanisani, usiogope kwamba kuna mtu kule ni kidudu kinaweza kunikula, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope. Andiko letu ambalo tumelisoma la Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31 inauliza swali: Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Jibu ni hapana. Ndio maana unaambiwa usiogope, na Mungu akubariki. Amen.